Mambo vipi? Leo tunajifunza somo inasema, utajuaje kwamba anakupenda lakini amekuwa mwoga kukwambia? Kuna baadhi ya watu ambao wana kawaida ya kupenda ndani lakini hawatakwambia kwamba wamependa. Na haya ndiyo mambo ambayo yatakayo kuonyesha kwamba huyu anakupenda lakini amekuwa mwoga kukwambia. Na jambo la kwanza, anajali sana kuhusu wewe. Ukiona mtu anajali sana kuhusu wewe, anakutakia mema mara kwa mara, anaulizia hali yako bila kuchoka, anakutumia ujumbe bila sababu tu kwa ajili ya kukujulia hali, tambua kwamba huyo anakupenda lakini bado hajakwambia. Anakutazama kwa siri huyo mtu. Wakati mwingine akikutazama na ukimtazama anaona aibu, jua kwamba huyo anakupenda lakini bado hajakwambia. Mara nyingi huwa makini sana unapozungumza. Jambo la tatu, anakuwa mkali na au anaogopa ukikaribia watu wengine. Unapokaribia watu wengine anapata shida ndani ya moyo wake, kwa sababu anafikiria ukaribu unaweza ukasababisha na kosa kile ambacho alikuwa anakitaka. Anaweza kuonyesha wivu bila kusema moja kwa moja. Anabadilisha tabia unapozungumza na mtu wa jinsia tofauti. Huyo mtu anakupenda lakini bado hajakwambia. Pointi ya nne, anajitolea kwa ajili yako, yuko tayari kusaidia hata katika mambo madogo. Ni mtu ambaye anaweza kuweka mahitaji yako mbele, anaacha ya kwake nyuma. Huyo anakupenda hata kama bado hajakwambia. Pointi ya tano, ana shida ya kuanzisha mazoea ya mapenzi na mtu mwingine. Ni mtu ambaye anaweza akapata mtu smart, anaweza akapata mwanaume ambaye ni mzuri, lakini anaogopa kuanzisha mahusiano na huyo mtu kwa sababu anakupenda wewe. Ukiona mtu kama yule ambaye anaweza kuwa anakuletea mazungumzo ya mapenzi kwa njia ya utani au hadisi, au anaogopa kukataliwa au kuharibu urafiki wenu ambao mnao, tambua kwamba huyu mtu anakupenda lakini amekuwa mwoga sana kukwambia. Kwa nini anaweza kuogopa kukwambia? Tambua basi kwa nini anaweza kuogopa kukwambia. Hofu ya kukataliwa. Ni mtu ambaye ana hofu sana kukataliwa. Ni mtu ambaye hajiamini, anaogopa labda umtaki. Ni mtu ambaye anaheshimu sana urafiki wenu. Ni mtu ambaye anaona bado hajatayariwa kiakili au kimahusiano. Ina maana hayupo tayari kiakili au kimahusiano. Au ni mtu ambaye anasubiri muda sahihi au dalili kutoka kwako. Ni mtu ambaye anasubiria dalili we mwenyewe umuonyeshe. Utafanya nini unapogundua kwamba kuna mtu anakupenda lakini bado hajakwambia? Pointi ya kwanza, mtie moyo, mpe ishara kwamba upo karibu naye kiakili au kihisia. Pointi ya pili, muwe wazi kwa kiasi. Usiseme moja kwa moja, lakini onyesha uko tayari kusikia ukweli. Pointi ya tatu, usimlazimishe. Wape watu muda wao. Upendo wa kweli hujitokeza kwa wakati sahihi. Jambo la tano na ndo mwisho hapo, uliza maswali ya kawaida lakini yenye maana. Mfano, unawaza nini kuhusu mahusiano? Atakujibu nawaza hivi na hivi, na pale katika majibu yake utagundua kwamba ni mtu ambaye anakupenda hata kama bado hajakwambia. Na ni baadhi ya changamoto ambazo tunazoea kutanana nazo kwenye maisha, mtu kumpenda mwingine lakini hata mwambia, anabaki nayo moyoni, anasubiri dalili kutoka kwako, anasubiri maneno itakayompatia njia ili atamke kile ambacho kilicho ndani ya moyo wake. Niite Mchungaji Morris na tuko kwenye channel yetu ya Florris. Usikose kusubscribe, kushare pia na kuweka comment yako, na Mungu akubariki.